Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo story kutokea huko Moshi mkoani Kilimanjaro. Mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Ummy Nderiananga, ambaye pia ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, amenunua kadi 3500 kwa ajili ya wanachama wapya wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoani Kilimanjaro ili kuimarisha chama hicho katika ngazi ya wanawake. Akizungumza Julai 21 mwaka 2023 mbele ya vikundi vya kina mama wilaya ya Moshi vijijini katika ofisi za CCM wilayani hapo, amesema kuwa amechukua hatua hiyo baada ya maombi ya kina mama waliotoa wakati wa ziara iliyofanywa na viongozi katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kilimanjaro.
Pamoja na makatibu wenu kwa uratibu mzuri. Lakini kwenye ziara zile waheshimiwa wenye viti wetu wakasema, bwana, kule tumefika wakina mama wanahitaji kadi, hatuna kadi za UWT. Kwa hiyo nikapokea ombi hilo nikalifanyia kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimenunua kadi za UWT kwa mkoa mzima wa Kilimanjaro, kadi 3500. Kwa hiyo kwa wilaya zetu za kichama tutapata kadi 500 500 kila wilaya. Na hapa mtapata kadi hizo. Lakini pia upande wa chama waliponiambia, nikanunua pia kadi zingine 3500 za Chama cha Mapinduzi kwa wilaya zote za mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo hapa napo tutapata 500. Hata 500 500. Moshi vijijini oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimefarijika. Niliposema nakuja nataka nionane na kina mama, Katibu Dashakira na mwenyekiti wake wakasema tumeanzisha kikundi cha wastara. Nikasema jamani, naomba nikutane na kikundi. Kwanza nilifurahi sana kwa sababu mnapokuwa kwenye kikundi fursa ni nyingi. Tuna uwezo wa kuleta hapa watu wakawafundisha mambo mbalimbali kwenye kikundi. Kwa hiyo fursa ni nyingi. Lakini mama yangu kipenzi Mama Shali akasimama akasema naomba ukilee kikundi. Mimi nimekipokea na nitakilea. Lakini kwa kweli waheshimiwa wabunge wakaniunga mkono. Wote mmewaona hapa wametoa fedha. Kwa kweli mimi nilikuwa nasikia hapa kulia nimejikaza, kwa sababu sikutegemea kama jambo hili lingekuwa kubwa kwa namna hii. Nilijua tu tutakuja, tutasalimiana, mimi nitatoa support yangu, lakini wenzangu wameniitika kwa kweli, nawashukuru sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa mkoa, utaona hapa tu kwa zile za haraka haraka, na Mheshimiwa Kimei tutampigia hapa. Tayari tuna milioni 4,300,000. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa kweli mlezi nimeingia nikifarijika. Yale mlioyaomba ugeni rasmi mimi niko tayari. Kikubwa tuwasiliane, tupange ratiba vizuri, nije nizindue kikundi. Lakini umo mkasema tunaomba vifaranga. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niwaahidi mama zangu vifaranga 100 vya kuanzia, alafu nitaongeza kwenye list. Sasa nikasema Mheshimiwa Rais Dr. Samia anafanya kazi kubwa, lakini anataka upande wa nishati safi ya kupikia, kina mama waweze kuwezeshwa wapate nishati safi ya kupikia. Kwa nini? Kwa sababu utumiaji wa kuni, utumiaji wa mabaki ya miti na vitu vingine vinavyotumika kwenye kupikia vinasababisha tunakuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, tunakata miti kwa wingi. Kwa hiyo nikasema nikija kwenye kikundi, jamani mama zangu, niwaletee majiko ya gesi. Kina mama oye! Dr. Samia oye!
Asiyependa umoja
Mwanamke wa Tanzania. Dr. Samia oye! Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala hili la nishati lazima tuendelee kuwaunga mkono kina mama kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia kuhakikisha mama zetu wanapata nishati safi na salama ya kupikia. Kwa sababu takwimu tulioneshwa na Wizara ya Nishati, madhara ambayo kina mama wanayapata kutokana na kupikia kuni. Unasikia mtu ameanza naumwa kensa, vifua haviishi, na sisi kina mama ndio tunabeba mzigo mkubwa wa majukumu ya kupika. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana kuhakikisha tunawatua kuni kichwani. Sasa nikasema hapa kuna ujenzi wa nyumba ya katibu wa UWT. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichangia awali tofali 400 za ujenzi wa nyumba shilingi 500,000.
Lakini nikasema kwa vile nakuja leo na mimi leo tena nichangie. Kwa hiyo leo pia nitachangia simenti, nondo na misumari yote kwa ajili ya lenta. Asante. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mama zangu, mimi nawashukuruni sana, nawapenda, nawashukuru kwa upendo ambao mnaendelea kunionesha, lakini upendo ambao mnaendelea kuonesha serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kuungana mkono, tuendelee kuombeana kwa Mwenyezi Mungu ili tuendelee kufanya vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.